Tumsifu Yesu Kristo. Nimeenda hospitalini, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshuhudia majeruhi. Nimemwona mzee wangu mzee Maganga kavunjika mguu mara tatu. Nimemwona mzee mwingine, si mzee nani yule Ramadhani, na yeye kavunjika lile goti na kale kagorori kakahama. Ina maana tumetengeneza umaskini kwenye familia zetu. Na ule mzee Maganga anaishi na watoto wake tu, hana mke. Watoto wake wapo wawili vijana kina Ramadhani, wako pale pembeni makuta wanalia pale hospitalini. Mmoja anauguza mzee wake, ina maana mmoja ndo anahangaika na familia. Mimi kama mbunge sijapenda. Nikamwambia mkuu wa wilaya ya Kahama na kamati ya ulinzi na usalama wakae, hatuwezi kukubali mkulima wa tumbaku ahangaike na tumbaku akiwa kwenye mabedi, ahangaike nayo akiwa shambani, ateseke nayo akiwa anaikausha kwenye bani, lakini pia bado tukubali ateseke nayo akiwa sokoni? Hapana, ni marufuku kwanza masoko mjini, yafanyike vijijini. Hatuwezi kukubali, yafanyike vijijini kwenye magodauni. Nakumbuka mimi mwaka 2017 14 tulizalisha kilogramu zaidi ya 18,000, lakini hatukuwa na central market za mjini. Masoko yalikuwa yanafanyika huku. Kuna vyama vilikuwa na magodauni, lakini tulikuwa na utaratibu ambao ulikuwa unafanywa na bodi ya tumbaku vizuri sana, na hakukuwa na kelele. Tumbaku iliuzwa vizuri, wakulima walilipwa vizuri, kila kitu kilienda kwa wakati. Sasa leo hii mateso wanayoyapata wakulima, nikiwaonyesha message ninazopokea kwa wakulima wanaoenda mjini, mnaweza mkanihurumia. Siku moja nimemwonyesha mheshimiwa mwenyekiti wa chama message 340 zimetumwa ndani ya masaa 3. Mheshimiwa mbunge, tuko mjini, hatujala, hatujalipwa hela, tunapewa saa 12. Soko limeshindikana, tumelala mjini. Unampa shilingi 10,000 mtu analala mjini. Shilingi anakula shilingi ngapi? Anafanya nini? Tunahitaji tupate tumbaku bora, tunahitaji wakulima wetu wapate masoko ya uhakika, lakini tuwahurumie hawa wananchi wanateseka. Sauti yao ni mimi. Sauti yao ni mimi. Leo hii Mheshimiwa Rais akifika huku akakuta na umati wa wananchi hawa walioondokewa na mtu wao, ina maana mzee Ndibatu ni nguzo kwenye eneo hili. Angalia umati wa watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliokusanyika hapa. Nimefika mimi mpaka nikaogopa. Wananchi wapo wengi wamekuja, ina maana ni pengo kubwa kwenye kijiji. Leo hii familia hii hatuwezi kuliziba hili pengo. Leo wananchi wanaoteseka wako hospitalini, wanauguza majeraha. Tunahitaji tumalize kuuza tumbaku mapema, lakini pia tuangalie na afya na mateso ya wananchi wetu. Wanaumia, mwenyekiti wa chama, wanateseka. Hii ni nguzo ya taifa. Nimekuta mheshimiwa, wewe uliona mashahidi, kuna vitoto viwili viko hospitalini vinamlilia baba yao amelala hospitalini. Unapovunjika mguu mara nne, unanyanyuka lini? Mimi mwenyewe hapa tu nilivunjika mara moja, nimelala Nkinga miezi 4. Wewe hapa ni mashahidi. Miezi 4 niko hospitalini Nkinga nimelala. Kwa hiyo mimi nahitaji wenzangu wa makampuni, mimi ni ndugu yenu, mimi ni mkulima wenu, lakini pia na mimi ni kiongozi wenu. Lakini angalieni na hawa wananchi, mnapoteza wakulima wenu na nini? Na kama kuna watu ambao wanahitaji kufanya biashara ya magodauni, kufanya kazi za magala, je, ni mjenge magodauni Ushetu kwa waliko wakulima wa tumbaku. Leteni magala huku, jengeni magodauni ya kutosha huku. Inakuwa rahisi sana mkulima anapoondoka kwenda sokoni, anapouza soko lake, ameenda kwa miguu, anarudi tu nyumbani kwa miguu, anatembea vizuri, hata kwa kabaskeli kake. Sasa hebu niambie ndugu zangu, anapoondoka siku ile ilikuwa saa 10, saa 1. Ilikuwa saa 1 naambiwa usiku. Ina maana ameachiwa saa ngapi pale godown? Sasa anayefika Ulowa, gari zinaishia Ulowa. Anafika Ulowa, yule mwananchi sio wa Ulowa. Anaanza safari ya kuitafuta Kasheshe, anaanza safari ya kutafuta Upandwa Mhuli, anaanza safari ya kuitafuta Ubagwe, anaanza safari ya kuitafuta Mkondogwa. Anafika nyumbani saa ngapi? Anafika usiku wa manane, lakini bado atakuwa na gharama ya bodaboda ya kwenda nyumbani. Ina maana badala ya kumpunguzia mkulima gharama, tunamuongezea gharama kubwa. Mimi niwaombe, bahati nzuri comrade mwenyekiti wangu na kukubali sana. Comrade Majogoro, wewe ni mwamba, tunakukubali. Mkurugenzi wa bodi ya mfawizi, mameneja, nendeni mkakae. Nendeni mkakae muangalie namna nzuri. Wakulima wangu wanateseka.
Nikikuonyesha Mayunga message unasikitika. Natuma hela sana mjini. Yupo mwingine ameibiwa simu, mwingine amechopolewa kwenye viloji mle vya shilingi. Kwa sababu ukimpa shilingi 10,000, hata ukimpa 20,000, ale shilingi ngapi? Akachukue chumba mjini Kahama, chumba ambao chenye unafuu 20,000. Lakini sasa unapompa 10,000 analala chumba cha 2,000, hali ya usalama wake ikoje? Wahurumieni hawa wananchi. Mheshimiwa Rais hawezi kukubali. Anahitaji wawekezaji, lakini pia wawekeze kwenye mazingira mazuri ya wakulima, wafanye kazi vizuri, lakini pia warudi wakifurahi. Na kampuni ubebe tumbaku zako kwa amani, ukauze tumbaku zako kule kwa furaha. Mimi niwapongeze sana wananchi mliofika hapa kutoka moyoni mwangu kwa dhati kabisa, lakini kwa kweli mimi imeniuma. Mzee Ndibati unamfahamu kupitia Pascal Mayengo. Nimekuwa rafiki yao, nimekuwa nawatibisha sana, nawatibu sana kipindi niko Uloa. Namfahamu sana yule mzee. Kwa kweli ni maumivu makubwa. Familia ya mzee Maganga pale ambao iko hospitalini, tunaendelea kumhudumia vizuri. Nikupongeze sana Mkwawa. Umefanya kazi kubwa nzuri, unawahudumia familia. Lakini swala la masoko naomba mlijadili vizuri. Na kama kuna vyama havina kabisa masoko, ni heri vyama ambavyo havina masoko muangalie cha kufanya, havina magara. Lakini vyama vyenye magara fanyeni hivyo. Na mlipita mkajinadi. Mimi mwenyewe ni mashahidi, ni mkulima. Mkasema tutauza huku, tutauza masoko vijijini. Tutafanya masoko vijijini. Imekuwaje tena mabadiliko yamefanya ghafla? Na kama kuna wawekezaji wa magodauni, tunawakaribisha Uloa. Ardhi ipo. Ndio ni mjenge magodauni ya kutosha. Jengeni kwenye eneo la halmashauri ya Ushetu, ardhi ipo, umeme upo. Na maji ya Mwanza nawaletea kesho kutwa tu ya Ziwa Victoria. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Na niwaombe tu wananchi wa Ngirimba na Mkondogwa, kweni watulivu, tunaomba ushikamano kwenye swala hili. Ndaomba ushikamano. Na Mheshimiwa Rais tu niwadokeze, mlihangaika kupata shule ya sekondari. Mheshimiwa wenu diwani amenisumbua sana muda mrefu, huyu hapa. Nimewapa shilingi milioni 500 Mheshimiwa Rais, mjenge shule ya sekondari bila kuwachangisha wananchi hata shilingi 100. Madarasa 14 Ngirimba, hapa Ngirimba. Sasa tunahitaji nguvu kazi, watu wazalishe, magodauni yajengwe, watu wauze wapi? Vijijini. Na shukuru eneo mmeshatenga. Na hamna eneo? Lipo eneo. Heka 12. Na TAMISEMI nataka heka 12 hizo. Kwa hiyo ina maana kazi yenu ni moja. Anzeni kulifeka, fedha ziko tayari milioni 500, msiwachangishe wananchi, madarasa 14 yote yanajengwa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, niendelee kushukuru sana. Lakini pia katikista kiongozi wangu, niendelee kushukuru sana kwa ibada. Wananchi ni waahidi tu mimi kama mbunge wenu tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Mwabeja sana.